Si sahihi, kwa sababu mimi kama speaker, are you asking to me as speaker or in my life in politics?
Not In your life, juhudi zako wewe mwenyewe kama Moses Wetangula, kiongozi wa Mulembe.
Yes. Mimi kama nikiwa kiongozi, vitu vingi vimefanyika. Kwanza nilikuwa mbunge wa Sirisia. So I localized in Sirisia as a member of parliament. Zile vitu nilifanya za shule, za health facilities zenye nilijenga. Wakati niliingia kama mbunge, hatukuwa na stima hata inchi moja katika Sirisia. By the time I left, Sirisia ilikuwa na stima karibu kila mahali, kutoka Lwakhakha, ukija Sirisia, ukija Chwele, ukija Nalondo, ukija Sikata, ukienda Kabuchai, ukienda Mkuyuni, nilikuwa nimeweka stima kila mahali kama mbunge. Shule zote nilikuwa nimesaidia. Without CDF nilikuwa ninajenga shule. CDF ilipokuja nilikuwa ninajenga shule, na ukienda kuangalia audit hakuna swali lolote kwa kazi yangu. Nilichimbua boreholes kila mahali, nikajenga zahanati na dispensaries everywhere. I reduced the walking distance ya watu kwenda hospitali in my constituency of Sirisia from 15 kilometers to 3 kilometers when I was an MP. Nikakuja nikakuwa senator. Kazi ya senator ni kuenda kwa Senate kupigania kwa ugavi ya pesa kupeleka nyumbani, gavana kufanya kazi, lakini nikiwa na ushawishi katika serikali. Ni mambo mingi tumefanya, mambo mingi sana. Ukienda Bungoma sasa, wakati nimeleta huko Madaraka Day, ukiingia Bungoma barabara za lami ni mingi, Kizo ndio wewe unajua. Tumejenga stadium mpya kule Bungoma, tumejenga State Lodge kule Bungoma. Sasa Western tuko na State Lodge ngapi? Mbili, ya Kakamega, ya Bungoma. Tumeleta the only passport issuance office. Watu wetu walikuwa wanaenda either Eldoret, Kisumu au Nairobi. Sasa mtu kutoka Trans Nzoia, mtu kutoka Mount Elgon, mtu kutoka Malava, Teso, anaingia Bungoma, 2 weeks ako na passport, anaenda nyumbani. Tumekata gharama. Pia tumeleta hospitali Level 6 hospital Kakamega inajengwa. Level 6 hospital Bungoma tunamalizana na ADB hivi karibuni inaanza kujengwa. Itapunguzia watu wetu kwenda Eldoret MTRH, kuja Kenyatta National Hospital, kuja Kenyatta University kwa matibabu, watakuwa wanatibiwa katika region yetu. Hiyo ni kazi tumefanya. Nilianza kwa kumhesabia mabarabara